Basi ndugu zangu, tumekuja kupumzika. Unajua mafungo kwanza, cha kwanza ni kupumzika. Najua kule shuleni kuna harakati nyingi. Ukiwa mwanafunzi ukisikia tu semista inaanza, ukienda kupima pressure kesho yake, kile kipimo kwanza hakitoshi. Yaani zile namba zinazidi, ile pressure inazidi zile namba. Kwa nini? Kwa sababu unajua tena mchaka mchaka umeanza. Vurugu za assignment, submission, mara sijui nyie mnaenda kufanya na mazoezi huko hospitalini, tayari unakuwa na stress nyingi. Kwa hivyo mnahitaji muda fulani wa kupumzika. Hata Yesu kuna nyakati aliwaambia mitume wake, tokeni nendeni sehemu ya faragha, pumzikeni. Kwa na ninyi mmeona leo ni vizuri mkaachana na zile chaos za kule nje, mkasema leo mambo ya darasani tupa kule, tunataka tukakae mahali tupumzike, tuzungumze na Yesu, tujadiliane mambo yetu, alafu tena Jumatatu tukirudi matatizo yako pale pale. Si ndivyo jamani? Msalaba huko pale pale. Kwa nini? Ndio njia yetu hapa, hatuwezi kuacha, hatuwezi tukakwepa. Kwa hivyo vijana wangu, karibuni sana katika wakati huu. Ni fursa nzuri ambayo mmeona mnahitaji la kujitenga na kujitathmini. Mwanafalsafa mmoja alisema, unexamined life is not worth living. Maisha yasiyokuwa na tathmini hayafai kuishi. Unexamined life is not worth living. Kwa hivyo na ninyi mmeona mna kila sababu ya kujifanyia introspection. Unaenda kujichunguza, unajifanyia sijui ile terminology ya kitabibu inaitwaga je? Unajua pale leo niko na watabibu nikijichanganya tu naaibika. Inaitwaga nini tena? Postmortem. Ni postmortem. Sasa mnacheka nini, si mnieleweshe? Yaani mtu akifa, si ndio? Mnaenda kurudi nyuma kuchunguza hiyo, wala unajua hapo mniokoti. Mnaenda kuchunguza kwamba huyu mtu pengine amekufa kwa sababu hii na hii na hii, si ndivyo? Sasa ninyi mnajifanyia kila mtu postmortem kwamba kuna nyakati nimeshafeli mahali fulani, au kiroho au katika mipango yangu. Huu mwaka nilivyosema mwaka huu ni wa kuforce, unashangaa Novemba imefika bado una force, bado una mwezi mmoja tu nitaforce kweli, Desemba nitatoboa. Unajua kabisa kuna mahali hapa nishaharibu. Kwa hivyo mnajifanyia mwenyewe postmortem kwamba pengine kiroho nimerudi nyuma sana katika mahusiano yangu na Mungu, pengine kimahusiano kati yangu mimi na jirani yangu nimeshaharibu mahali fulani, nimeshavuruga ule uhusiano mzuri kati yangu na ndugu yangu. Kwa hiyo ni muda wa kuja kukaa na kujimenti upya, unajigundisha tena pale ambapo nimevunjika kimahusiano, nimevunjika kiroho, nirudi tena kwa Mungu wangu. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu huu mwaka amewalinda salama. Mmeishi Januari mpaka Disemba, mpaka Novemba, almost Disemba. Wale wenzetu waliokufa wiki mbili zilizopita kule Kariakoo walikuwa washapanga mipango mpaka ya Christmas, si ndio? Lakini Mungu akaambia mtafika Christmas. Sisi ambao tumesafiri na Mungu tangu Januari mpaka sasa hivi na bado tunaendelea kuishi, ni kwamba ana kitu bado na sisi. Pengine kuna kitu fulani Mungu anataka bado nitimize, ananiachaacha kwanza. Nikikitimiza tu baadaye anakuchukua. Kwa hivyo tunamshukuru kwamba bado tuna kitu fulani anataka tutimize. Kwa hiyo ninawaalika tunapoelekea kipindi hiki cha Majilio, kila mmoja aweke nia. Kwanza nia, eka nia kiroho kwamba nataka ni achieve 1, 2, 3 katika mahusiano yangu na Mungu. Hicho cha kwanza. Nilikuwa nasema wakati tukiwa shuleni ni muda ambao tunakuwa karibu na Mungu kuliko muda wote. Uongo kweli? Nikiwauliza sasa hivi ile rapoti, yani mahusiano yako na Mungu sasa hivi wewe unasema Mungu ni mwanangu kabisa. Yaani mimi na Mungu ni wana. Kwa nini? Kwa sababu nakuaga na nyakati fulani ambazo namuhitaji sana Mungu kuliko wakati mwingine, si kweli? Mimi mwenyewe ukiniuliza wakati nilikuwa nasoma, ni kweli nilikuwa karibu sana na Mungu hata uenda kuliko sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu kila muda unaona kama bila msaada wake sitoboi. Kwa hiyo tunakuwa karibu na Mungu sana wakati tunamhitaji adili na masuala yetu. Lakini pale anapotufanikisha pengine tukatoka hapo, ameshatupa sasa kazi, ameshatupa ajira nzuri, tunapokea mshahara, maokoto yanakuja mwisho wa mwezi. Baadaye taratibu tunaanza kujikata kama mwana mpotevu, anaomba kilicho chake anaenda. Kwa na sisi tunamshukuru Mungu kwa kuwa hii nguvu ametupa. Of course ni ya muda mfupi labda kwa sababu tuko shuleni, lakini na uhakika hata baada ya shule kuna kitu fulani kikubwa kitabaki. Kwa nini? Kwa sababu unatambua kwamba ni Mungu amekuwezesha katika haya. Kwa hiyo mshukuruni Mungu kwamba amewavusha salama katika majaribu mengi. Najua kwenye kuna semester ambazo ushasemaga hii semester nisipo disco sitakaa ni disco tena hii semester. Uongo? Mnaniangalia?
Kuna muda kweli unasema kabisa hivi mtihani wa kwanza mpaka wa mwisho yote migumu. Unasubiria tu yale matokeo yakija, unaangalia na jicho moja hivi. Ukiingia pale kwenye akaunti yako unachungulia hivi kwanza kama sio matokeo yako hivi. Kwa nini? Kwa sababu unajua kwa ugumu ule najua hii semester itakuwa mbaya. Lakini unashangaa Mungu anakupitisha na semester unaona imepita tu kiulaini, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, unavalishwa ile joho lako, unapiga picha, umepiga makeup, unasema it was not easy. Ndio hivyo. Kwa nini? Mungu alitembea nanyi. Kwa mshukuruni Mungu kwa sababu anatembea nanyi wanangu, na msimwache Mungu. Tegemeeni maongozi yake, tegemeeni nguvu zake, kwamba siwezi kufanya without him. Siwezi kufanya without. Kwenye Kilatini wanasema conditio sine qua non, yani condition without which something else cannot exist. Kwa hiyo Mungu ni conditio sine qua non katika maisha yetu, ni kwamba bila yeye hakuna kingine cha maana tunaweza kufanya. Sasa kawaida mwanadamu ameumbwa katika jamii. Sisi hatujaumbwa kama kisiwa. Mwanadamu anaumbwa katika familia, anaumbwa katika jamii. Tumeungana katika nyanja mbalimbali, kuanzia ngazi ya familia, baadaye tumeenda shuleni, tumekutana na wanafunzi wenzetu shuleni, tumekutana na wanafunzi wenzetu chuoni. Kwa hiyo tumeungana, yani mwanadamu ameungana na mwanadamu mwenzake, hiyo ni wazi. Lakini wakati huo mwanadamu ameungana na Mungu muumba wake. Kwa hiyo tuna miunganiko ya namna mbili. Tuna muunganiko wa kwanza sisi na Mungu, na muunganiko mwingine ambao hutenganiki ni sisi na ndugu na jamaa na marafiki zetu. Uhusiano huu unachochewa na jitihada inayoendelea kutoka ndani ya mtu binafsi kutafuta ukamilifu wa nje wa nafsi yake. Huko kote ni katika kupambana, kila mmoja kuhakikisha anafikia malengo yake, anafikia achievement za goals zake. Tunaungana, tunakuwa jamii moja. Kila binadamu anatafuta kuboresha maisha yake katika hadhi ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Hapa kila mmoja alipo ukimuuliza anasema I have goals. Si kweli? Kila mtu amesha seti malengo yake kwamba nataka ni achieve hiki. Kwa hiyo hauko hapa kwa bahati mbaya. Hapo unaposoma sasa hivi haupo kwa bahati mbaya. Uliweka malengo kwamba nataka niwe daktari, na hivyo uko hapo ili kutimiza hayo malengo. Lakini malengo unayotimiza katikati ya watu wengine ni malengo yanayokudai mahusiano. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kutimiza malengo yako bila kuingia katika mahusiano na mtu mwingine. Mahitaji haya ya kibinafsi yanahitaji uhusiano na wengine kwa kadiri ya ukweli wa kiontolojia wa mwanadamu unavyohusika. Ontolojia maana yake ni nini? Ontolojia sasa hapa na mimi nawaoshea. Nyinyi si mnanioshea kwenye terminology zenu sijui za medicine za nini na nini. Hapa nawaoshea sasa za kifalsafa. Ontology ni tunasema ni study of being, yani ni inaitwa ens kwa ens, yani kile kinachokufanya wewe unakuwa wewe ndio tunaita ontology, ambacho hicho ni tofauti na mtu mwingine. Ile essence, yani kwa Kiswahili inaitwa kiwa, that which makes you you and not otherwise. Inaitwa principle of non-contradiction, kwamba A is A and A only, and A cannot be A and not A at the same time. Tupo hapo? Niulizeni sasa niwaambie. Nakaa tu mnashangaa. Ni kwenye field yangu sasa. Kwa hivyo kila mtu yuko yeye kama yeye, lakini wakati huo anahitaji ukamilisho kwa mtu mwingine. Kwa hivyo tunasema katika umoja wa ukweli na kile, okay. Uhusiano huu unaochochewa na jitihada inayoendelea kutoka ndani ya mtu binafsi ni kutafuta ukamilifu wake wa nje, kama nilivyosema. Kila binadamu anatafuta kuboresha maisha yake. Sasa licha ya kwamba kila mtu ana ile nature yake au ana essence yake, ana kile kinachomdefine yeye, kuna kile kimoja ambacho kinatuunganisha sisi wote kama ndugu moja. Hainaondoa tofauti, huyu ni Ali, huyu ni Hamisi, huyu ni Mary, huyu ni Johni, tunakuwa wote kama ndugu. Huyu ni Kristo. Ndio sababu mmesema tujadili kuhusu udugu kuuponya ulimwengu. Ninyi nyote ni ndugu. Ondoa bondi yoyote ambayo umeshakuwa nayo zamani, iwe ni familia, iwe ni mpenzi wako, iwe ni rafiki yako, iwe ni mke wako, iwe ni mume wako.
Bado tuna bondi moja ambayo inatuweka pamoja kama ndugu, ambayo hiyo ndiye Yesu mwenyewe ambaye tunamtafuta. Katika Kristo sote tunafanywa kuwa ndugu. Na tunafanyaje kuwa ndugu? Ni kwa sababu yeye alianza kwanza kuja kuwa ndugu yetu. Tunaingia kipindi cha majilio. Kipindi cha majilio tunajiandaa kumpokea, nilisema pale mwanzo, kaka yetu mkubwa. Kaka yetu mkubwa kwa nini? Kwa sababu yeye ametoka mbinguni, amekuja kuingia katika uhalisia wa maisha yetu. Amekuja kuingia katika reality ya maisha ya mwanadamu na anakubali kuwa ndugu yetu katikati yetu. Kwa hivyo katika Kristo sote tumefanywa kuwa ndugu kwa yeye kuutoa mwili wa ubinadamu akafanyika sawasawa na sisi na kutufanya sisi sote kuwa ndugu zake. Sala ya Yesu kwa ajili ya umoja wa wafuasi wake, tukirejea Yohane 17, anasema Baba, wote wawe na umoja. Kwa hivyo kama Kristo ametukusanya wote tukawa na umoja, na sisi hatuna budi kuwa na umoja kati yetu sisi na sisi. Hii inakuza ulazima wa umoja, kwani inaakisi asili ya kimungu ambayo kwayo katika sura na mfano wake mwanadamu ameumbwa. Mapendo, mapendo sana. Ehe. Ukitaka kusinzia tu na kuruhusu usimame ukemee, sema Baba, katika jina la Yesu nakemea huu usingizi sasa hivi unataka kunitoa kwenye uwepo, nakemea, I detest in Jesus name. Amen. Alafu unakaa pale unatulia zako hapo. Umeshaona Bwana. Kwa Kristo anatufanya wote kuwa ndugu, kwani katika namna ya fumbo anabadilisha namna yetu ya kupenda, asili yetu ya kuuvaa upendo wa kimungu ambao unamfanya mwanadamu kutenda zaidi anavyofanya ulimwengu, unavyofanya ulimwengu, na kuunganisha ukamilifu wa umoja na mapendo baina ya binadamu. Kwa hakika undugu wetu tunaupata katika Kristo anayekuza ubinadamu wetu. Mwambie jirani yako, wewe ni ndugu yangu kabisa. Mwambie wewe ni mtu kabisa, wewe ni mwana yani. Huna baya. Ukifa uozi na ukioza hautanuka. Huyo ndo jirani yako, ndugu. Yaani tukiweza kutambua hilo tutafika mbali sana. Kuna nyakati sisi unajua tunafikiri tunachukua kwamba Mungu anatupenda sana tu. We really perceive that God loves us and it's true that he loves us. Lakini at the same time we don't, hatutambui, we don't recognize that we have another responsibility ya kuonyesha upendo huu ku extend kwa wenzake. Tunataka Mungu awe ndugu yetu, alafu ndugu uishie hapo. Yaani Mungu nakuomba uwe mwanangu kabisa. Lakini mimi nikitoka hapo nikienda hapo nje sipendi, sisamei, sihurumii, sina msamaha, sipatani, umeona? Kwa hiyo hapo tayari unakuja kukuta kuna shida. Kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Martin Buber. Mshawahi kumsikia Martin Buber? Yeye ana falsafa yake inaitwaga I thou relationship. Kwa Kiswahili fasaha inaitwa I you relationship, yani mimi na wewe, uhusiano wa mimi na wewe, kwamba there is a time we really need to consider the other as I consider myself. Inaitwa golden rule, kwamba nijisikie chochote ninachotenda cha tofauti kwa mwingine, yale maumivu ambayo naweza nikamsababishia mwingine nijisikie kana kwamba mimi ndio nimejisababishia mwenyewe. Inaitwa I thou relationship. Martin Buber anatuambia pia ulimwengu wa sasa hivi umebadilisha kutoka I thou relationship au I you relationship ikaja kwenye I it. Sio I eat ya kula, yani I it. Kuna mtu akishasikia I eat anaweza akasema nakula. Yani I as I alafu na it kama something, kama kiti au vitu ambavyo vina uhai. Kwa Martin Buber anasema ni ulimwengu ambao ume reduce mahusiano, kwamba mimi nataka wewe uniconsider kama I, si ndio? Na wakati huo mimi nakuconsider wewe kama it. Kwa hiyo sitajali nikikuumiza, sitajali nikikufanyia vibaya, sitajali nikikukatisha tamaa, sitajali. Kwa nini? I consider you just as any other object. Huna thamani, yani kwangu unakosa, huna utu. Sasa Yesu ametukumbusha kwamba sisi ni uhusiano wetu ni I thou, kwa sababu ndivyo tunavyohusiana sisi na Mungu. Mungu hatuchukulii sisi kama vitu, anatuchukulia sisi kama wanawe wapendwa, anayewapenda sana. Na hivyo anatuambia na sisi mahusiano yetu ile Horizontal relationship kati yetu sisi na jirani yapaswa kuwa I thou. You consider the other as you consider yourself. Love the other as you love yourself. Care for others as you care for yourself, which is very, very challengeable in our world today. Kwa hivyo ndugu zangu, tunavyoongea habari za undugu, kwa kweli ni swala moja kubwa sana. Wanasema ni swala mtambuka. Ni mtambuka kwa sababu tuko kwenye ulimwengu ambao umeshaanza kuondoa hiyo thamani. Tunasikia siku hizi mtu anatekwa, mtu anauawa. Siku ile ilitokea, tuongea kwa sauti ya chini, sisi ambao ni vimbaombao tuliambiwa konda utekwe. Konda utekwe. Kwa nini? Kwa sababu yule bwana aliyotekwa alikuwa analimwili, hajaenea kwenye mlango wa Raumu. Kwa hiyo kipimo ni mlango wa Raumu. Kwa hiyo jifanye na maintain sijui na nani na maintain figure, kunasa wanakuingizia tu dirishani. Kwa nini? Kwa sababu naongea utani. Tunaweza tukaona jinsi sasa dunia ilivyobadilika, kwamba mtu anaweza akateka mtu, mtu anaweza akamuua mtu and no one cares. Hakuna mtu anachukua hatua. Kwa nini? Kwa sababu tumeshavunja ile tunu ya mahusiano mazuri kati yetu sisi na sisi. Uhalisia wa hadhi ya mwanadamu wa sasa unaonyesha viashiria vya hapa na pale vinavyodogosha na kunyanyasa ubinadamu. Migawanyiko kati ya wanadamu ni jambo linaloshika kasi. Vitu badala ya utu ndivyo vinavyothaminiwa. Ubinadamu wetu umejeruhiwa. Chuki, hasira, magomvi, vita, kudhulumiana, kunyanyasana, kulipana kisasi yanatushtaki sisi tunaofanywa kuwa ndugu ndani ya Kristo. Tumeshapokea hizo tunu njema kutoka kwa Mungu, lakini bado tupo mle. Bado tuko mle. Tunashiriki na sisi mle mle katika kudogosha hiyo tunu njema tuliyoipokea kutoka kwa Mungu. Tumekuwa kama alivyosema Kaini. Kaini alimuua ndugu yake. Baadaye Mungu anapomuuliza ndugu yako yuko wapi, akasema mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Mwanzo sura ya 4 aya 9. Kwa hivyo ndugu zangu, kutaniko letu hapa leo linatufanya walau tujadili jinsi tunavyoelekea Krismasi. Tunaelekea jinsi tunaona jinsi Mungu anavyotufanya tena sisi kuwa ndugu zake. Baada ya kutenda dhambi, baada ya anguko la wazazi wetu, bado Mungu anatuthamini, anataka tena sisi tuwe ndugu zake, na hivyo anaona hitaji la kuja kutukomboa. Mapendo daima sana. Haya, sasa mtuone hadhi ya mwanadamu wa leo, ambao mwanadamu wa leo najiongelea mimi, najiongelea na unajiongelea na wewe hapo. Hadhi ya mwanadamu wa leo. Tukirudi kwenye msingi wa kibiblia, mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni sura na mfano wa Mungu. Mwanzo 1:26. Ukweli huu ndio msingi wa umoja wa kibinadamu na kutufanya watu wote kuwa ndugu. Sisi wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. We have the same origin. Baba yetu ni mmoja, Mungu wetu ni mmoja, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ukweli huu ndio msingi wa umoja wa kibinadamu na kutufanya watu wote kuwa ndugu. Hii inatuonyesha hadhi kubwa ya kila mtu ambaye si kitu bali nafsi. Ana uwezo wa kujijua, ana uwezo wa kujimiliki na kujitoa kwa hiari na kuingia katika ushirika na watu wengine. Mwanadamu katika ukawaida wake ni mjamii, kwa sababu asili yake ni moja na wana uelekeo mmoja. Falsafa na maandiko mengi ya kijamii yanaukubali ukweli huu kwamba licha tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini human being is a social being, ni mtu wa kuhusiana na watu wengine. You are therefore you relate. Kuna msemo mmoja wa Kiafrika unasema we are therefore I am. Tunakubaliana nao? We are therefore I am. Kwamba sisi uwepo wetu ni uwepo wa jamii yetu. Yaani mimi nipo kwa sababu jamii yangu ipo. Nipo kwa sababu familia yangu ipo. Kwa hiyo we are therefore I am. Tumeumbwa hivyo kwamba tunaishi katika jamii. Sasa tunaona kuna mambo yanayoshambulia ubinadamu. Mashambulizi dhidi ya umoja wa kibinadamu.
Ukitaka kusinzia tu na kuruhusu usimame, anza kukemea. Tulishakubaliana pale mwanzo. Baba, katika jina la Yesu, naona kuna pepo linanizingira hapa katika hiki kiti. Baba, hebu uliguse. Baba, mguse. Baba, naomba uniguse. Haya. Najua hamna mtu amelala, watu wa Muhimbili hamwezaki kulala. Watu mnakesha usiku mzima afu mje mlale na vitu vidogo vidogo hivi. Haiwezekani. Sasa athari za mwingiliano wa kijamii hazijamwacha mwanadamu salama. Nimesema sisi kwa sababu tunahusiana, tayari sisi tumeshahusiana na jamii zingine. Kwa hiyo mashambulizi dhidi ya umoja wa kibinadamu yanatokea kwa sababu sisi tumeshahusiana na jamii zingine. Utofauti wa jamii moja na nyingine na uovu wa kibinadamu kidogo kidogo ulianza kuondoa tunu ya undugu kati ya watu. Katika jamii zetu za Kiafrika tumeweza kuona kwa mfano athari za ukoloni. Kwa mfano tukichukulia tu mfano ukoloni, zimetweza haiba yetu ya Kiafrika na hivyo hadhi yetu ikadogoshwa kwa namna mbaya kabisa. Tulikuwa tunajadiliana siku moja tukasema wazungu wangejichanganya kidogo tu tungewatawala. Sijui ilitokeaje ile. Kuna mtu hapa, hamna mtu alisoma history, lakini wote wa levels mlisoma history. Tulikuwa tunafundishwa hadi karne ya 15 the level of development between Africa and Europe was almost the same. Tukauliza, ehe, what happened? But the gap started to widen up right from 15th century. Ehe, what happened? Slave trade. Tukaanza pale slave trade, sijui triangular slave trade na makorokoro yote yaliyofuata pale, sijui scramble and partition for Africa. Lakini mpaka karne ya 15 tulikuwa tuko wote sawa kabisa. Kwani kama walituwahi tu, baadaye ndo wakatufanya sisi kuwa watumwa. Lakini tukasema namna maisha yalivyo sasa hivi, mfano kule Ulaya, ingekuwa ndio karne ya 15 wasingetoboa. Lazima sisi ndo tungewa colonize. Kwa hiyo tunaweza kuona mashambulizi dhidi ya umoja. Kwa wakati wamekuja wakoloni huku, tulikuwa tayari sisi tuko na tunu zetu nzuri tu za Kiafrika, tulikuwepo nazo. Tulikuwa na misimamo yetu, tulikuwa na misingi yetu mizuri kabisa. Lakini baadaye wamekuja kuingia sasa, wakaingiza utamaduni mpya. Alikuwa anasema siku moja Vladimir Putin, anasema it is only in Africa where agriculture is optional and English is compulsory. Yaani Afrika ambapo wana uwezo wa kulisha dunia nzima kwa kilimo, it is only in Africa that agriculture is an optional subject and English is a compulsory. Si kweli? Sisi shuleni kwetu agriculture ilikuwa moja kati ya yale masomo subsidiary tu huko. Lakini kuna mtu alishawahi kuambia English ni option? Hamna. Kwa nini? Kwa sababu ni culture. Culture imeshatuteka na imeshatuvuruga ikatuharibia ile tunu nzuri ambayo tulikuwepo nayo. Tunataka kuderive tu ni jinsi gani huu udugu umeanza kuvurugwa tangu mwanzo. Kwa hivyo mashambulizi haya yameanza pia katika kuingilia kwenye culture yetu, ambapo ukija kusoma vizuri utaona sasa matatizo yote tulionayo kwenye culture yali emerge right from there, kuanzia pale. So mtu anapokutawala kwenye utamaduni wako, amekutawala kwenye maisha yako yote. Kwani culture ni nini? Civics. Sasa culture is the totality of people's way of life as they struggle to live and continue living and develop their nation. Niko vizuri. Form 1 hiyo. Power of cramming. Mbongo ana cram afu anaachia hapo. Kwa hivyo mtu anavyojaribu kuteka culture, ameshatuteka kila kitu chetu. Kwa nini? Ameshachukua ile totality of our ways of living. Kwa hiyo udugu taratibu unaanza kuingiliwa. Utajiri tuliokuwa nao ambao kwa kiasi kikubwa ulitiwa chachu na undugu wetu ulisukumizwa pembeni na kuanza kumjengea mwanadamu ubinafsi. Zile modes of production, tulikuwa sina communalism, tuna kazi zetu hapo, ukilima chakula chako ukitoka hapo unaenda kula kwa jirani kule, na kwa jirani yule anakula kwa jirani yule, na jirani yule anakula kwa jirani yule. Siku hizi kuna kitu kama hicho. Hata vile vichochoro tu kutoka nyumba kwa nyumba vishafungwa. Sijui mama amesema ameweka maji jikoni, amekuja kuomba unga, atakurudishia wiki ijayo. Where? Sasa hivi hivyo vitu hamna tena. Lakini that was our way of life. It was the modality of life we used to. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika kwa sababu tumeshajengewa ndani yetu ile tendency ya kuwa mbinafsi. Imekuja mode of production ambayo inatufanya automatically tunakuwa wabinafsi. Binadamu anakuwa egoistic, kwamba mimi nakuwa materialistic na Nataka nifanikiwe kwa mgongo wa mtu mwingine. Nataka niwe tajiri kwa kumkandamiza maskini. Tayari tatizo limeanzia hapo. Ile tunu njema ya undugu wetu ambao tulikuwa nayo kama communal life, kama community, ikaondoka. Hatuwezi kutupia macho athari za utandawazi na usasa zinazochagizwa na wimbi kubwa la usekulari katika jamii ya mwanadamu. Yaani mwanadamu anataka kusema anajibu la kila kitu. Yaani we have answers to each and every problem that faces humanity. Kitu ambacho kinatufanya tunamwona Mungu as if hana nafasi tena katika maisha yetu. Wanasayansi wanakuambia ni nini hatuwezi kufanya. Wanapambana sasa hivi, sijui sasa hivi nyie mmefikia wapi katika madaktari, mtuambie wamefikia wapi katika kule kwenye Biblia inaitwa resuscitation. Sijui nyie mnahitaji kwenye resuscitation ni kama unamrudisha mtu kwenye yule, mkishamchomaga mtu nusu kaputi, mnapokuja kumrudisha inaitogaje? Hivyo hivyo, ila jua tu kwamba mtu aweze kumrudisha mtu kwenye uhai ndicho tu ameshashindwa. Kwa hivyo unaona science na technology inataka kureplace nafasi ya Mungu. Hilo tayari ni tatizo. Modernism imetushika na inatuondoa mbali na Mungu. Mapendo daima sana. Haya, jambo la pili, majeraha yanayosababishwa na huo utengano wa mwanadamu, majeraha yanayosababishwa na hiyo tunu nzuri ya muungano wa mwanadamu yanaweza kuwa ni yapi? Majeraha yanayomsibu mwanadamu leo ambayo yanatokana na athari hiyo ya kiimani yametokana na kuharibika kwa umoja wa binadamu, yaani undugu. Undugu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam siku moja aliwahi kusema, mkuu wetu wa mkoa si mnamjua, wa pale mjini Dar es Salaam, alisema ukimsogeza vizuri mtu unaweza ukaona sura yake, unaweza ukaona sura yako ukapunguza mwendo na kufanya ukatili kwake. Ukimsogeza mbali inapotea sura na hofu kwake na inakupa hali ya kujiamini ya kuweza kufanya mambo ya vituko kwake. Na ndiyo maana baba anamtamani mtoto wake aliyemzaa kimapenzi kwa sababu amemsogeza mbali na kumwona kama ni raia wa kawaida. Huyo ni Albert Chalamila. Anasema hivyo kwa nini? Kwa sababu tuna tendency ya kuwasogeza wenzetu mbali, na tunavyowasogeza wenzetu mbali, tuna wale sasa unamchukulia yule kama ni sio tena kama mtu, ila ni kama kitu. Ile relationship inakuwa sasa kati ya I thou inahamia kuwa I it. Tayari tunaleta majeraha, ndio inayotokana na pia inachotokea pale tunapowatendea wenzetu pia mambo yasiyo mazuri. Pale unapomuumiza mwenzako, maana yake umemtupa mbali, umemsogeza mbali, yaani hujioni wewe katika yeye. You need to see yourself in him or in her. Kwa nini? Kwa sababu yeye na wewe ni sawa, wote mnachapa moja, mmeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mapendo daima sana. Ulimwengu unakumbana nalo sasa hivi, jeraha katika ujinsia wa mwanadamu. Heshima kwa mwanadamu mwenzako inapotea, ni uthibitisho wa kupoteza hisia ya undugu kati yenu. Katika maisha ya familia, dada na kaka wanaheshimiana, wanajaliana, wanasaidiana, wanaenenda ipasavyo katika mahusiano ya mtu na mtu. Leo hii tunashuhudia mahusiano ya kijinsia katika jamii kukosa heshima inayostahili, na kwa bahati mbaya sana waathirika wakubwa ni sisi hapa vijana, ambao sisi ndo washua wa siku zijazo. Maana kusema wazee wa mwaka 2050 ndo sisi tumekaa hapa, ambao tunategemea tuwe na wajukuu, si ndio? Tuwe na watoto na wajukuu na tuseme na sisi tulikuwa vijana wakati fulani. Lakini mambo mengi ambayo yanataka kuharibu ubinadamu yanakuwa induced kwetu sisi vijana, kwa sababu sisi ndo tunaotegemewa kuwa prosperity society kwa siku zijazo. Kwa hiyo sisi ni wahanga. Mwambie jirani yako tumeshapigwa. Mwambie jirani yako hapo tuko vibaya. Tumepigwa na kitu kizito. Tumepigwa na kitu kizito. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi kwenye jamii ambayo sasa hivi sisi wanaume tunataka haki yetu ya kuwa wanawake. Uongo kweli jamani? Msiniangalie kwa nyie, sinaongea na vijana, naongea na nyie.
Sisi wanaume tunapambana ku left group. Mwambie jirani yako tumepigwa. Yaani tumepigwa vibaya sana hapa. Yaani kwenye msururu wa wanawake na sisi wanaume tunataka kujipanga hapo kwamba na sisi ni wanawake. Na ndio jamii ilipo sasa hivi. Nilikuwa nasema ukiwa Ulaya ukimkumbatia tu msichana mdogo mdogo kama Samanda, lakini najua ni mfupi mfupi sio mdogo kama huyu, kwa mfano wa under age kama miaka 15, 16, 17, ukimkumbatia yule mtoto ni case, ni criminal assault. Lakini wakati huo mwanaume akitoka na mwanaume mwenzake ni sheria, ni haki, sio kesi. Sijui mnaelewa. Tumepigwa hatujapigwa? Vibaya mno. Yaani kwamba mimi nimetoka mfano na mtoto wa shule tu ni mdogo mdogo ambaye ni alikuwa tuseme tu alikuwa ameshafaa kula kwa I'm sorry, kusema tu alikuwa ameshafaa kwa matumizi. Lakini kipengele cha umri tu ndio kimezingua. Mshaelewa? Yaani kipengele cha age ndio kilikuwa kimeleta kamzozo pale. Umeona? 30 inanihusu pale ndani. Lakini wenzetu huko mtu anafunga ndoa na mwanaume mwenzake miaka 20 tu. Mr. Robin, Mrs. John. Shaona hapo. Mmoja anavalishwa pete anapita anapeperuka tu kama watu wengine, kama tishu. Kwa hivyo tumepigwa vibaya sana. Sasa the same thing, sisi tusipokuwa makini itakuja na kwetu. Kwanza hapa tulipo tu tulikuwa tunasoma moral theology, tuliambiwa wanaume ni nusu ya wanawake. Yaani imagine sisi ni nusu yenu. Kwa kina dada kuna nusu fulani mnatukosa pale. Alafu katika hiyo nusu ondoa sisi ambao tumekuwa mapadre ambao ni asilimia fulani ambao sisi hamtuweki pale. I'm sorry. Hapo wanaangalia vibaya hivyo. Ndio tushatoka hapo sasa. Kwa ondoa pale wale mapadre, mabruda ambao sisi yani hatujishughulishi pale kwenye ile nusu yenu. Haya. Ondoa pale ambao wanazaliwa kwa asili tu ambao hawana nguvu. Kwani sio kosa lao, walizaliwa tu kwamba mzigo ni hamna. Umeshaona? Tuwaweke na wenyewe pembeni. Halafu tutoe wapi tena? Tutoe ambao wanazaliwa ni wenye matatizo ya akili, kwa mfano vichaa, dishi limeyumba, tuwaweke na wenyewe kwenye dishi nani. Tuseme wanaume ni nusu ya wanawake, si ndio? Lakini toa hizo tena kwenye zile statistics, ondoa na hao. Alafu uje utoe na hilo kundi lilo left group. Sijui mnaelewa? Mwambie jirani yako tumepigwa vibaya sana, vibaya mno, tumepigwa vibaya mno. Unajua kuta sasa wanaume sisi ni robo, hata robo hatufiki. Chini ya robo ni nini? Theluthi. Wanaume ni theluthi ya wanawake. Kwa wanawake kwa kweli huko mnakwenda huko mbele, mtakuja kukuta ukitaka mwanaume una apply. Yaani unaingia kwenye internet una Google, yani ding. Na sisi wanaume kwa sababu tutakuwa wachache, tutajidai yani kwamba dau litakuwa kubwa. Hey, tutakuwa wachache, hatutakuwepo tena sasa, hatutoshi. Lakini that is not a good sign, not only for the society, also for the church. Kwa nini? Kwa sababu kanisa pia halihitaji wanaume walio left group. Halihitaji. Sasa tutakuwa na jamii ya namna gani? Mwaka 2050, save the date. Tulichoongea leo sisi wazee wenzangu ambao tutakuwa mwaka 2050 ndio tutakuwa wazee sasa. Mtajua kusema kuna siku moja pale Bunju tulio kujadili hili swala na father mmoja na akatuambia mwaka na 2050 tutakuwa na tatizo hili. Kama trend itaendelea hivi, manake we are going to lose. Wanaume huko siku zijazo wanaume watakuwa kama wale wanyama walio kwenye hatari ya kutoweka, vifaru yani. Yaani wanaume wanawekewa remote kwamba wale walio productive tuwajue. Anawekewa kabisa kialamu, yani kwamba huyu anafaa. Huyu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ni culture inataka kutuharibu na kutuharibia kabisa ile asili yetu sisi kama wanadamu. Therefore we should not fall into the same trap. Kwanza kabisa tuwe na hofu ya Mungu.
Modernity ipo, lakini isitufagie ikaondoka na sisi. Wapendwa sana wanaume wenzangu, nazungumza na nyie kwa sauti ya chini. Tujitahidi tuwe wanaume kwa kweli. Unajua wanawake wanatuchukulia vibaya sana. Hivi nyie wanawake mnatuchukuliaje? Na nyie narudi kwenu, msije mkajikuta kwamba mko safe. Natafuta na nyie dongo lenu la kuja kuwapa. Hivi imagine wanawake wanatuchukuliaje sisi hapa wanaume? Tayari wanatuona kama sisi ni useless. Mwambie jirani yako sisi sio useless. Sisi ni watu wa maana bado. Sasa na wanaume nini nyie, hii jamii bila wanaume ingekuwa kitu cha ajabu sana. Okay. Na ninyi wanawake narudi kwenu. Wanawake kweli mpo wengi. Mpo mara tuseme ni mara mbili yetu sisi wanaume. Lakini hapo tuanze kushusha tena statistics. Kuna wale ambao kwanza wanasema men are trash. Kwamba wanaume ni dustbin. Ambao ni jopo kubwa tu la watu ambao siku hizi wanasema I wanna be a single mother. Were you born in a single family? No, si ndio? Lakini vijana mnasema I wanna be a single mother, I wanna find my money, I need my private life, sitaki mwanaume, men, all men are trash. Cheza na mwanamke ni anatulia zake pale. Wanaume tunapitia mateso makubwa sana. Jamani, kwenye sala zenu mtuweke. Mtuweke wanaume. Ondoa sasa hilo jopo kubwa ambalo linapambana na haki yao ya kusema wanawake tunataka independence. We want to stay alone. We want to get rid of men. Haya, waeke pembeni. Ambapo unakuta kuna wale wapigania haki za wanawake na nini na nini, wanasema mwanamke anataka mshahara wake, anataka kipato chake 50 kwa 50. Haya, toa hapo na wale wanawake ambao wame left group. Kuna wanawake ambao sisi wakati tunapambana tu wenyewe na nyie mnapambana kuwa sisi. Wanaitwaga nani? Kuna jina niliambiwa wanaitwaga, msiniambie, ngoja nikumbuke, mseme mkasema father hajui, najua. Tomboy. Wanaitwaga tomboy. Kwamba mtu anataka anajiposition kama mwanaume, yani kwamba anapiga makofia nini, marasta, piga mlege, anaongea na sauti kidogo bezi bezi, na anataka awe na mke wake. Awe anamiliki mtu. Toa na hiyo idadi. Haya, utatoa hapo wadada wale wazuri ambao wanakuwa masista, watawa, wao waondoeni, umeshatoa kwenye kundi. Sema, wao mbona umepiga mstari hilo neno? Wewe uje uungame. Unatilia shaka statement ya father. Una adabu kabisa. Haya. Ondoa wale ambao wana matatizo ya asili. Labda ni hawawezi kuzaa, ambao wana matatizo yale ya afya. Ondoa na ambao dishi limeyumba pia, kwa sababu na wanawake madishi yaliyoyumba wapo. Waondoe na hao. Kwa ukija kukuta proportion ya watu ambao ni productive kwa pande zote mbili ni kidogo sana. Alafu wakati huo ndo sisi tunaosema nataka watoto wawili tu, sitaki kuongeza. Si ndio? Ukipiga raundi moja ya watoto wawili wawili, hawa watoto wawili wawili wakija kuwa watu wazima, ukapiga raundi nyingine ya mtoto mmoja mmoja, kuna kipindi kitafika mtakosa watoto kabisa. We thank God kwamba tutakuwa tushakufa. Mwambie jirani yako hatutakuwepo. Tutakuwa tushakufa sisi hapa. Lakini tutakufa huko nyuma, tutaacha nini? Ndio swala linalokuja. Tutaacha matatizo. Kwa dunia inapoelekea sasa hivi, kwa kweli ni huzuni juu ya huzuni. Sisi ambao tumesoma, sisi ambao at least tumepata uelewa, walau bado tuna hofu ya Mungu, tujitahidi tuendeleze zile tunu zetu njema. Mimi nasema ukweli, ningekuwa na kuwa baba wa familia, ningefyatua mpaka waishi. I'm sorry. Mke wangu kwa kweli angevumilia tu mpaka ziishe. Kwa nini? Kwa sababu babu zetu walikuwa wanatafuta chakula tu. Chakula kipo, fyatua. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, mpaka mzee anafia hapo, anazikwa, ndo mwisho. Ila alikuwa bado ana uwezo wa kuzaa watoto. Sisi tunataka watoto wawili. Afu katika wawili unazaa mmoja anaenda shule anaharibiwa, anarudi nyumbani naye kasha left group. Ndo utajua hujui. Mwambie jirani yako utajua hujui. Kwa Kiingereza mwambie you will know that you don't know.
Hata kwa Kiingereza inafaa kusema. Utajua kwamba hujui. Kwa hiyo inaitoga survival for the fittest. Fyatua wengi walau hata kama watatoka watu watatoka ambao sio riziki, kuna wawili watatu watatoka watakuwa hapo riziki, walau watakuja wasije wakakuaibisha wote. Kwa nini? Kwa sababu ni jamii, tunaishi katika jamii ambayo it is all corruptive. Yaani lengo lake sio kujenga, lengo lake ni kuharibu kilichopo. Na uharibifu huo ni kinyume kabisa na mpango wa Mungu, ni kinyume kabisa na lile lengo la kwanza la Mungu kutuumba nalo, ambao anataka sote kweli tuwe ndugu, tushirikiane pamoja kuwa ndugu. Mwambie jirani yako ewe. Mambo ni mengi, muda ni mchache sana. Kwa hiyo tujitahidi, tutafika mbinguni hoi, lakini hatuna namna. Hatuna namna kabisa. Sasa hiyo nimekuja tu kwenye upande mmoja hapo. Upande wa pili, maumivu mengine tunayopata ni utendaji mbovu katika huduma zetu za kijamii. Ni tatizo lingine kubwa sana ambalo linatukumba sasa hivi. Matukio ya kutokuwajibika katika sehemu mbalimbali za kijamii husababishwa na kupotea hali ya undugu kati yetu, kwamba mtu anapata mamlaka, anapata madaraka, tayari ameshajua, ameshajinufaisha yeye na ndugu zake na marafiki zake na ukoo wake. Anasahau kwamba alichaguliwa kwa ajili ya wananchi, kuletea maendeleo wananchi. Na mwili wangu ulivyo mdogo mdogo, nikitekwa naingilia dirishani ya kiume. Najifanya naongea tu hapa. Kwa hivyo kutokuwajibika kuanzia ngazi ya familia tu, kutokutimiza wajibu. Baba atimize wajibu wake, mama atimize wajibu wake. Siku hizi malezi wamekuwa wanaachiwa wale house girl, wanatoka beki tatu. Kwa beki tatu ndo anakuwa mama wa nyumba pale. Kwa mzazi anakuwa, mtoto anakuwa hajawahi kupata mapendo ya baba na mama, hajawahi kuenjoy kukaa hata na wazazi wake. Kwa nini? Kwa sababu wazazi hawatimizi wajibu wao, wanakwepa. Mama anazaa mtoto, hamnyonyeshi eti anasema maziwa yatashuka. Akina dada mpo? Mnacheka, mnaangalia chini. Siku hizi hamnyonyeshi. Hamnyonyeshi kwa nini? Mnasema mzigo utashuka, utakuwa kama ndala. Utakuwa saa 12 jioni. Unataka wabaki saa 4, saa 5, saa 6 hapo fulani. Kwa hiyo mtoto anapewa tu maziwa ya chupa na makemikali kadha wa kadha yaliyochanganyika. Then the results ni kwamba ndo inakuja kuharibia hata watoto wetu mifumo ya hormone, makuzi, maana traits nyingine zinaingia ingia ambazo ni repercussion ya kutokuwajibika kwetu vizuri. Mwenyezi Mungu anatupatia nafasi ya kuwa ndugu kwa mwenzako, kumhudumia ipasavyo. Hapa najua kuna watu wameshaoa. Kwa hapo wote ni single. Hey! Hao ndio mmekaa hivi kama waseminari. Huko wamekaa dada wengi na kule wamekaa masela tu pale fulani. Ningejua ningewasha mziki mmoja walao kule tulivyokuwa seminari tulikuwa tunataka kubambia. Na watu wabambie. Pige mziki mmoja wa kubambia hapa leo tuchangamke. Mwenyezi Mungu anakupa nafasi ya kuwa ndugu kwa mwenzako, kumhudumia ipasavyo. Naongea wale ambao mtaingia kwenye ndoa, mjue mna majukumu mengi ya kufanya. Kutoa mapendo yako kwa mwenzako, kumhudumia mwenzako kwa upendo, kusameheana. Hata nyinyi ambao bado hamjaingia kwenye ndoa, mpo katika jamii, nyinyi kama wanafunzi, mhudumie mwenzako ipasavyo. Kuna mtu ananiambia, Father, kazi hilo neno huduma silikazi. Karama na mito mbalimbali anayekupatia ni kunyoosha mkono wake kwa jirani yako. Kwa hata vipaji ulivyonavyo sio vya kwako. Mungu amekupa kipaji, karama, labda pengine una akili zaidi kuliko wenzako, au pengine una uwezo mzuri darasani kuliko wenzako. Kuonyesha udugu wako sasa kwa jirani yako ni ile the way you avail yourself. The way you avail, you give out yourself kwa ajili ya mtu mwingine. Huko ndiko kuonyesha undugu wetu. Leo hii katika hali ya kutokuwa ndugu, tunatafuta kufaidika zaidi kwa wenzetu Hata kama hawakipati kile kinachostahili kutoka kwao. Kuna mahali nilisoma nikasema, wanasema kuna ulimwengu ambao, kuna mdada mmoja alikuwa anasema tunaishi kwenye ulimwengu ambao asiyekupenda, anayekuchezea anakupenda kuliko anayekupenda. Umeelewa? Kama una D2 hapo utoboi. Hapo ni D2 na C1. Kwamba anayekuchezea anakujali kuliko anayekupenda. Kwamba yule ambaye ni wa kupita tu, hiyo care anakuwa na provide. Unasema tu bora wanapita hapa kila siku. Lakini yule ambaye ana mpango na wewe kabisa akupendi sana kivile, anakupenda tu kidogo. Kwa hiyo utachagua nini? Utatabasamu tu, sasa unafanya nini? Unasema Mungu anajua. Au ndo tuseme tutamwachia Mungu. Kwa hivyo tunaishi kwenye ulimwengu ambao ni Waitaliano wanaita usa e getta, yani tumia na tupa. Tumia utupe kama tishu, yani ukishafutia mkono it is non recycle nini, hairudishwi, yani huwezi ukaiweka tena kwenye. Kwa hiyo ndio ulimwengu tunaishi ndio huu, kwamba everyone wants to take an advantage of the other. Muda. Okay. Kila mtu anataka kutumia advantage ya mtu mwingine, kwamba nikutumie, nikuchezee, nikuache hapo, nikutumie, nikuharibie malengo, nikuache hapo, nikutumie chuo kikiisha na wewe umeisha. Wanachuo wangapi wanafungaga ndoa baada ya chuo? Kwamba ndoa 10 zilitangazwa pale chuo cha Muhimbili, walikuwa ni marafiki tangu wakiwa chuo first year. Wanaume wenzangu, punga mkono hivi, jipige pige kifua, mwambie Mungu mimi ni mshindi. Akina dada pungeni mkono hivi, mwambie jirani yako dakika za jioni tumepigwa. Goli la jioni. Jioni kabisa, dakika za mwisho. Kwa hiyo tunaishi kwenye ulimwengu ambao unaitwa use and throw. Namtumia mtu tu ni mtupe. Sioni thamani ya mwenzangu. I don't value, sioni thamani ya jirani yangu. Mimi sio mlinzi wa jirani yangu. Kwa hiyo mkienda chuoni unajiuliza, kwani tulizaliwa tumbo moja? Wakati ule mnaambatana mzee mpaka chakula mnalishana. Mwisho wa chuo sasa. Yaani mpaka siku unaondoka hamna mtu anajua, ni unknown exit. Yaani inaitwaga shwa. Na simu unazima na ile namba unatupa. Kwa nini? Your time is over. Naenda kutengeneza maisha yangu. Lakini pale first year ilikuwa ndo this is the man of my dream. Unapita naye mzee. Mpaka unampeleka kusali mzee na majivu unampeleka anaenda kupakwa. Mnasema couples ndo hii. Couple ya mwaka pale chuoni. Nyie. Kwa hivyo tumombe Mungu atusaidie kwa kweli, tusiwe wala uwe na consideration ya mtu mwingine. Hicho ndio tunacho, yaani Mungu anachotaka kutoka kwetu ni aone tu walau una sura ya mwenzako, una sura yake kwa mwenzako. Tumeelewana vijana wangu? Mambo ni mengi, lakini sasa katika hayo mengi lazima tujue tunaishije humo. Humu tu anaitaga tuishi, tunaishije humo. Haya. Uongozi mbovu unaanzia kwenye jamii, kwenye familia. Baba, unaposhindwa kuiongoza nyumba yako, najua wenyewe mtaenda kuwa akina baba siku zijazo, na dada zangu hapo mtaenda kuwa akina mama siku zijazo. Haya mambo tunavyofungisha wenzenu ndoa tunawaambiaga. Sasa hivi mnaenda kuwa akina mama. Kwa mama, jitahidi uwe mama mzuri, uwe kiongozi mzuri wa nyumba yako. Na mama mzuri hawi mama mzuri pale anapofunga ndoa tu. Kwenye philosophy kuna kitu kinaitwa act and potence, kwamba you are mother, you are a potential mother. Hatujathibitisha tu kwamba ni mama, lakini you have all qualities of being a good mother. Na huku hivi wanaume wenzangu na nyie, you are a potential father. You have all qualities of being a potential father, but only if all factors remain the same. Wanaume piga kifua, sema nina D2 nimeelewa. Ehe.
At ceteris paribus, kwamba ni kile kiproportion nilichosema baada ya kuondoa wale wengine wote, kilichobaki ndo ninachokizungumzia hapa, kwamba you are a potential good father. Kwa hiyo anza kupalilia hiyo kuanzia sasa. Kama unajua kabisa mimi wito wangu ni baba wa familia, hebu anza kuupalilia kuanzia sasa hivi. Hivi nyewe kina dada, ukiangalia kwenye kuishi kwako unamwona mume wa ndoto zako? Muda unaenda. Haya, mtakuja mnishukuru. Wanaume wenzangu hatuna baya sisi, hata masuala ya muda sio swala, si ndio? Yaani time factor is not a problem. Mwambie jirani yako time factor is not a problem sisi hapa. Kina dada, mwambie jirani yako jichanganye. Uone ukifika 30 uone jinsi unavyoanza kutangaza matangazo mengi. Oh, hapa tunauza ice cream. Oh, sijui hapa tunauza nini. Kuvutia wateja tu waje. Lakini muda umeenda. Kwa hivyo jitahidi kuona familia yako inayokuja sasa hivi. Jaribu kuchambua, nataka mume wa namna gani siku zijazo, nahitaji mke wa namna gani, nahitaji familia ya namna gani kwa siku zijazo. Hiyo inahitaji kweli ukae chini na kumwomba Mungu, lakini pia ujitahidi na mimi mwenyewe nijitengenezee, nijiform, nije kweli kuwa kile ambacho nataka kuwa. Kwa sababu Mungu anataka uwe hivyo. Mungu anataka uwe mtu fulani productive katika jamii. Anataka mtu unayotimiza ndoto na malengo yako kadiri ya alivyokupangia. Lakini hakulazimishi kutimiza hayo malengo. Ni kwamba I'm the author of my own destiny. Mungu kashakupa vyote, so I have to make sure natimiza kile Mungu anasema anataka nikitimize. Haya, kingine ni ukatili kwa binadamu wenzetu, kukosa huruma kwa mwanadamu mwenzako. Siku hizi mmesikia matukio ya ukatili yamekuwa mengi sana, kwamba mtu amemkata mwenzake kichwa, kamchoma mwenzake kisu, kampiga mwenzake risasi. Ukija kuchunguza unaambiwa wivu wa mapenzi. Yesu wangu wangu, wivu wa mapenzi, kwamba ilitokea tu technical know how inaitwaga, ilitokea technical know how, mume anamuua mke wake kwa kumchoma kisu. Kwa hivyo ukatili dhidi ya binadamu wenzetu, kukosa huruma kwa mwanadamu mwenzako. Uharibifu wa mazingira, tunaharibu mazingira. Mmeona jinsi ilivyo tatizo mazingira, watu wanakata miti ovyo, wanachoma misitu, wanamwaga makemikali kwenye maji. Yote ni kuondoa tu ile balance ya kwanza Mungu aliyoweka ya ule undugu wetu sisi na mazingira yetu. Tunaharibu undugu kati yetu sisi na mazingira yetu. Mapendo daima sana. Aliyebarikiwa nyosha mkono Bwana. Asante.